Ni tarehe 7 ya mwezi wa 8, 2025. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu tena katika tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwa maandishi katika Rhapsody of Realities Kiingereza, pia katika maandishi kwenye Rhapsody ya Uhakika Kiswahili, na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wetu leo unasema Injili inageuza maisha. Injili inageuza maisha. Neno letu la msingi liko katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 unaosema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Katika ufafanuzi neno la leo ni kwamba wakati Injili ya Yesu Kristo inapohubiriwa na watu wakaamini kwa dhati, inasababisha mabadiliko katika maisha yao. Ikiwa kwa mfano, mtu ambaye amekuwa mpotovu au aliyepotea anapokea Injili kwa dhati, huo ndio unakuwa mwisho wa mtindo wa maisha ya upotovu. Lakini kuna mchakato wa kuifanya nia ya mtu kuwa mpya ambao lazima ufanyike. Hivyo vivyo hivyo kwa mtu ambaye alikuwa mwizi kisha akampokea Kristo, mtu huyo atabadilishwa. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 28 Biblia inasema, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgaia au cha kumgawia mhitaji. Vivyo hivyo, ikiwa mwanamke alikuwa akifanya ukahaba, lakini sasa amezaliwa mara ya pili, mwili wake unageuzwa na kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, ikimaanisha kwamba hawezi kuendelea katika maisha hayo kwa sababu sasa yeye ni wa Mungu na ni lazima amtukuze Mungu katika mwili wake na katika roho yake. Ni lazima sasa apate kazi nzuri kama tunavyosoma katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 28. Anapaswa kufanya kwa mikono yake kazi iliyo sahihi, maana ukahaba si kazi nzuri. Zaidi ya hayo, watu wa namna hii wanapaswa kukumbushwa kuhusu kilichotokea walipoyatoa maisha yao kwa Kristo. Walioshwa, walitakaswa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Hii ndiyo sababu ni muhimu kuhubiri Injili ya kweli. Inawatoa watu kutoka gizani na kuwaleta nuruni na kuwaingiza katika uhuru wa wana wa Mungu. Inabadilisha watu, inawainua, inawakomboa. Hivyo basi, wanahitaji kukumbushwa mara kwa mara juu ya hili na kufundishwa pamoja na kuhamasishwa kusoma neno la Mungu kwa ajili yao wenyewe na kusikiliza ujumbe unaoongeza maarifa, kuwaangazia na kuelimisha roho zao kuhusu haki na maisha mapya walionayo sasa katika Kristo. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa nguvu ya Injili inayobadilisha maisha na kuwakomboa wanaume na wanawake kutoka gizani na kuwaingiza katika nuru yako ya ajabu. Wengi wanalisikia neno lako leo, wanaimarishwa katika kweli na katika uhuru wa roho, katika jina la Yesu, amina. Masomo zaidi yako katika Warumi sura 12 mstari wa kwanza, Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 na pia Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 18. Haleluya. Basi ni ujumbe wa Injili, habari njema. Watu wengi wanafikiri ukihubiri tu ni swala la kawaida. Hapana. Wokovu wa mwanadamu, wokovu wa roho yake isiende motoni, uko katika habari njema. Hakuna mtu anayependa kusikia habari mbaya. Kila mtu anataka kusikia habari njema. Unapoamka asubuhi ama kokote unakokwenda mchana, pengine unakutana na watu, roho yako inafurahi inaposikia habari njema. Sasa Injili ni habari njema iletayo wokovu kwa kila anayeamini. Nguvu ya Injili Ni kubwa sana inayoweza kubadilisha roho ya mtu na maisha yake. Ndio maana tunasema ina uwezo wa kumfanya mtu azaliwe mara ya pili, azaliwe upya. Maisha ya kale yanapita, yanakuwa maisha mapya. Na hapo tu Mungu sasa anakuwa Baba na anakupa wewe huduma ya upatanisho. Kwa hiyo maisha yale ambayo mtu alikuwa anaishi ya zamani, ya maisha mabaya, mwizi, kahaba, mtu ambaye asiyeamini, basi yanabadilishwa kwa kusikia habari njema. Na habari njema ni nini? Kwamba Yesu anakupenda. Mungu alimtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee, akaja duniani akazaliwa katika hali ya umaskini, akalazwa kwenye lile hori la ng'ombe, akaishi maisha ya kawaida. Ndio maana watu wengi wanasema Yesu sio Mungu. Hapana, ni Mungu aliyechukua mwili wa kibinadamu ili aweze kutupata sisi sote. Mungu angeshuka kwa namna alivyo, hakuna angepona hapa, hakuna ambaye angeweza kusimama, kwa sababu uungu wake na utakatifu wake ni mkuu mno. Ndio maana yeye akajishusha, akajinyenyekeza, naam, hata mauti ya msalaba. Na kwa jinsi alivyonyenyekea mbele za Mungu Yesu Kristo, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Na kwa jina hilo basi ndio tunaokolewa. Na kwa unyenyekevu wa Yesu ndio maana tumekaribishwa katika ufalme wa Mungu. Na unapomwamini Yesu Kristo ndio maana unasamehewa dhambi zako, unazaliwa upya. Hii ndiyo habari njema. Ni habari njema kwako, kwa afya yako, kwa roho yako, kwa familia yako na kwa kila anayekuzunguka. Basi ukiwa na maswali, unataka kujua jambo zaidi, usisite kuwasiliana nasi. Tuandikie alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.